Mti wa mparachichi, nadhani tunafahamu sana maparachichi, lakini pia tunaweza kufahamu na huu mti wa mparachichi. Kwa wale wasiofahamu mti wake lakini wanafahamu matunda yake, basi huu ndio mti wa mparachichi. Lakini leo nitaweza kukuelekeza tiba kutokana na mti huu wa mparachichi, tukianzia katika majani, magome, pamoja na mizizi, pamoja na tunda lenyewe la parachichi, ile kokwa lake la ndani. Huu mti kiujumla ni tiba. Tukianzia katika vitu vyote hivyo nilivyoweza kukuelezea, ni tiba nzuri sana katika upande wa tiba. Sasa nisikilize vizuri niweze kukupatia faida ambazo hujawahi kuzipata kuhusiana na mti wa parachichi katika upande wa tiba. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku. Kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share, acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Mti wa mparachichi tukianzia katika upande wa kokwa ile ya parachichi, namaanisha kwamba ile tunda lenyewe la parachichi katikati kunakuwa kuna lile kokwa la parachichi. Sasa ile kokwa la parachichi ukijumlisha na majani ya parachichi unapata tiba ya vidonda vya tumbo. Kama wewe una changamoto ya vidonda vya tumbo vya muda mrefu, basi unaweza ukatumia kokwa ya parachichi pamoja na majani ya parachichi kwa ajili ya kuweza kutengeneza tiba ya vidonda vya tumbo. Kama una changamoto ya tumbo linakuwa linajaa gesi, tumbo linakuwa linachoma choma ama linawaka moto, kupata maumivu mara kwa mara ya kiuno ama uti wa mgongo, kusikia kiungulia, kukosa hamu ya kula ama choo kikubwa na kuwa haupati vizuri, basi chuma hayo majani ya parachichi, kisha utayaanika, na baada ya kuyaanika utayatwanga upate unga wake. Utachanganya na lile kokwa la parachichi unga wake huwa unatumia asubuhi na jioni katika chai au maji ya uvuguvugu. Nadhani kwamba baada ya siku 21, yani wiki 3, utaweza kupata majibu mazuri kuhusiana na tatizo la vidonda vya tumbo, gesi tumboni, maumivu ya kiuno pamoja na uti wa mgongo. Hii ndio faida ya majani pamoja na kokwa ya parachichi katika upande wa kuweza kutibu vidonda vya tumbo. Lakini magome ya parachichi yanaweza kutibu maumivu ya mwili mzima. Kama miguu yako inakufa ganzi ama inawaka moto, una maumivu ya kiuno, uti wa mgongo, maumivu ya kichwa mara kwa mara, basi tumia magome kwa kuchemsha, kisha huo unakunywa glasi ya ml 200 asubuhi na jioni kwa kila siku kwa muda wa siku 14 mpaka siku 21. Utaweza kuona mabadiliko yaliyokuwa makubwa sana na kuweza kutibu changamoto yako inayokusumbua kwa muda mrefu. Na mizizi ya mparachichi, mazizi ya mparachichi ni tiba ya mapafu kwa wale wenye changamoto ya mapafu, changamoto ya figo, kwa wale wanasumbuliwa sana na pumu mara kwa mara, basi wanaweza wakatumia mizizi ya mparachichi kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hizo ambazo zinaweza kukusumbua. Matumizi yake ni siku 7 mpaka siku 14. Mizizi yake inatumika kwa mtu mzima aliyeanzia na miaka 10 na kuendelea. Usimpatie mtoto mwenye chini ya umri wa miaka 9, atumie mtu mzima glasi ya ml 100 asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14 mpaka siku 21. Utaweza kuona mabadiliko yaliyokuwa makubwa sana katika upande wa miguu kufa ganzi, kuwaka moto, maumivu ya kichwa, kizunguzungu, shida nyingi ambazo zinaweza kukusumbua kwa muda mrefu. Wakati mwingine unakuwa unachoka sana bila kuweza kufanya kazi yoyote. Basi tumia mizizi ya mti huu wa mparachichi, utaweza kuona faida iliyoje kabisa. Na hizo ndio faida tukianzia katika upande wa mizizi, magome, majani pamoja na kokwa yake. Hizi ndio faida zake. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Asante sana.